Katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 kuanzia mstari ule wa 45 mpaka mstari wa 56. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Narudia tena. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Maana yake giza lilianza saa 6 likaenda mpaka saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unapoumia, kinachotakiwa kutokubadilika ni imani yako, lakini unaweza kulia mbele za Mungu, lakini imani yako isilie. Imani yako iendelee kuongezeka na kubaki pale pale ilipo. Wakati Yesu analia, hakulia kwa sababu ameshindwa, hakulia kwa sababu anamtesa, hakulia kwa sababu anakwenda kufa. Unajua, ukienda mstari wa 50, Biblia inasema, na Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Akaitoa roho yake. Amen. Yesu hakuuliwa, aliitoa yeye mwenyewe roho yake. Biblia haituambii kwamba wakamuua. Hapana, aliitoa yeye mwenyewe roho yake. Hii ni mamlaka, kwamba kuna wakati mtu anaweza akakutendea mabaya, unajua jinsi ambavyo unaweza ukamsambaratisha, lakini usitumie ile nafasi yako vibaya kulingana na nguvu ulio nayo. Kuna wakati mtu anaweza akakufanyia jambo baya, alafu anayekufanyia jambo baya wewe una uwezo wa kumfanyia mabaya zaidi. Wewe usimfanyie mabaya zaidi kama una nguvu ya kumfanyia mabaya zaidi. Kuna jinsi ya kuishi na anayekuumiza, lakini kumbe wewe unamzidi uwezo. Ishi na watu wanakuumiza, wanakutendea mabaya, lakini unaweza kukuta yule anayekutendea mabaya wewe unamzidi uwezo. Kuna mtu anaweza akawa anakudharau, wewe unamzidi uwezo. Kuna mtu anaweza akawa anakudhalilisha, wewe unamzidi uwezo. Maana yake ni nini? Unayeandika ni kwamba usishughulike na unayemzidi uwezo. Endelea kufanya mambo yako. Usishughulike na mtu ambaye unamzidi uwezo, hata kama anakutendea mabaya. Kitendo chako wewe kuacha kufanya mambo yako ukashughulika na mtu ambaye unamzidi uwezo, umeishusha thamani yako aliyoweka Mungu ndani yako. Kwa hiyo ukiona watu wanakusema, lakini wanaokusema umewazidi uwezo, yale wanayokusema ni kama wanakuombea Mungu azidi kukuinua zaidi. Ukiona mtu anakuchukia, lakini wewe bado umemzidi uwezo, zile chuki zitumie kama fursa ya wewe kufanya mambo makubwa zaidi. Usimnyamazishe adui yako kwa kupigana naye, mnyamazishe kwa kufanya mambo makubwa.
Mnyamazishe kwa kufanya mambo makubwa. Acha matokeo yako yamwambie adui yako kwamba huyu unayeshindana naye sio saizi yako, tafuta mwingine. Matokeo ya kile unachokifanya yanatakiwa yaongee kuliko maneno ya kinywa chako. Unayeandika, ukiandika hiyo sentensi umeandika mstari ya kusaidia maisha miezi 7 iliyobaki. Matokeo ya kile unachokifanya vinabeba thamani ya maisha yako kuliko mtu anayepigana na wewe, wewe kumjibu. Kinachohitaji kukueleza sio maneno ya kinywa chako, ni kazi za mikono yako, ni kutimia kwa malengo yako, ni kusimama siku zote ukiwa uko imara, ukiwa unasonga mbele. Ndio maana aliye na Kristo ndani hana muda wa kujibishana na watu wa kwenye vijiwe, ana muda wa kufanya kazi zake na kuzidi kumtafuta Mungu zaidi. Ukiona una maadui zako bado unawataja kwa majina, wewe bado hujakomaa. Unahitaji kukaa chini umtafute Mungu zaidi, na ikibidi ufundishwe sana. Kama unaye adui, unaye mtu aliyekutendea mabaya, yumo kinywani mwako, yuko moyoni mwako, unamtaja kwa ndugu zako, unamtaja kwenye maombi yako, unamtaja unapokuwa kwenye sala, wewe hujakomaa na huwezi kupata matokeo makubwa. Huwezi kuomba maombi kwa kumtaja adui yako, unaomba maombi kwa kumwambia Mungu akufanyie nini. Alafu kile unachomwambia Mungu akufanyie ndicho ambacho adui yako yeye mwenyewe atayapata yale majibu kwamba huyu mtu ninayegombana naye Mungu wake amemfanyia hiki. Kwa hiyo haumnyamazishi adui kwa maneno unayowaambia watu. Naomba uelewe hii sentence. Haumshindi adui yako kwa kumtangaza kwa watu, unamshinda adui yako kwa kuwa na matokeo makubwa kuliko yeye. Defeat your enemy with your performance, not rumors, not allegations. Mshinde adui yako kwa kile unachokifanya, sio kwa kumtangaza ananitendea mabaya, namdai anilipi, nilimsaidia. Haisaidii. Fanya mambo mengine makubwa. Yale makubwa unayoyafanya yatamwambia kwamba huyu mtu sio level yako. Ukitaka mafanikio, kama unataka mafanikio, usitaje majina ya watu wanaoshindana na wewe. Taja jina la Mungu aliye na uwezo wa kuwashinda wanaoshindana na wewe. Kwa kitendo cha kuwataja watu wanaoshindana na wewe, watu walioshindana na wewe, watu wanaopigana na wewe, wewe ni dhaifu. Na lazima ukianza kutaja majina ya watu wanaoshindana na wewe, utaishi na msongo wa mawazo, na kila unalolipanga utakuwa unalifanya kwa hofu, hauwezi ukalifanya kwa ubora. Lazima mambo mengi utayapanga, lakini mwishoni yatakuwa yanaishia njiani. Mtu aliyebeba majina ya maadui zake moyoni mwake na kichwani mwake na akilini mwake hawezi kufanya jambo likaenda juu sana, kwa sababu ameumia. Na unayeandika uandike hili jambo, aliyeumia huwa hana matokeo makubwa kwenye maisha. A person who is living with pains does not have grit and a better performance in life. Why? He's always complaining. Why? He's not always praying to God. He's mentioning the names of his enemies. Mtu anayetaja majina ya maadui zake hana muda wa kuomba, ana muda wa kuwaeleza watu, fulani amenitendea mabaya, fulani amenifanya sijafika mbali, na singekuwa fulani leo ningekuwa niko mbali sana. Huo muda ndio muda ambao unatakiwa wewe upige magoti, umwambie Mungu, Nahitaji ninunue kiwanja. Mungu, nahitaji nipate mtaji. Mungu, nahitaji nifanye biashara ya kuuza magari. Mungu, nahitaji nifungue restaurant kubwa. Mungu, nahitaji niwe na kilimo kikubwa. Mungu, nahitaji watoto wangu wafaulu shule. Na lazima pia uelewe, mtu ambaye ni mgonjwa anauwaza ugonjwa wake, huwa ni vigumu kupona. Any person who is sick, he is always thinking on the disease in him or in her. Huyo mtu kupona ni nadra. Lakini mtu anayeumwa alafu anamwaza Mungu, huyo mtu ni rahisi sana kupona. Ndio maana kama leo umekuja na tatizo, hebu liondoe lile tatizo, usiliwaze. Waza unataka Mungu akufanyie nini, alafu baadaye Mungu akishafanya utajikuja kujikagua, utakuta lile tatizo tayari limeshaondoka, halipo tena, halipo tena, halipo tena. Una mambo nyumbani kwako, ni ya ndoa, ni ya watoto, ni ya marafiki, ni ya ajira, yapo kichwani mwako, alafu unaingia kwenye maombi, unaona yale matatizo. Mungu hawezi kukupa majibu. Moyo ulioumia sio moyo ulio na nafasi ya kusema na Mungu. Ndio maana wana wa Israeli Mungu aliwaacha kwa sababu walikuwa wameumia sana. Na usije ukadhani kwamba ukifa wewe Mungu anapata hasara. Unakufa wewe mmoja, Mwananyamala wanazaliwa 100. Na usije ukadhani kwamba wewe ukiwa maskini Mungu anapata hasara. Unakuwa maskini wewe mmoja, Mungu anainua matajiri 10. Lazima uijue nafasi yako kuitumia Mungu anapokupa uhai. Ondoa kwanza roho ya maumivu ndani ya moyo wako. Ondoa roho ya kujuta. Ondoa roho ya kusema fulani ndo kanifikisha hapa. Ondoa roho ya masononeko. Utafika mbali sana na utaiona neema ya Mungu ikitenda kazi kwenye maisha yako. Sasa kirudi hapa kwenye mstari wa 47, Biblia inasema, na baadhi yao walihudhuria, waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Amen. Kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yako sasa hivi. Kuna watu wanasema acha tuone. Kuna aina ya maisha ulionayo, kuna watu wanasema acha tuone. Kuna watoto wako jinsi walivyo, kuna watu acha tuone, wanasema acha tuone. Hautakiwi kupaniki wala hautakiwi kuwakasirikia. Kama unaye Mungu, unajua kabisa kwamba kabla wao hawajaona, Mungu tayari ameshaona. Na ubebe huu ujumbe. Usipende wanadamu waone unafanya nini. Penda tu Mungu aone unafanya nini. Hiyo sentensi imebeba maana kubwa sana. Usipende wanadamu wakuone unafanya nini. Penda Mungu aone unafanya nini. Mungu akishaona unafanya nini, atashughulika na kazi yako. Wanadamu wakiona utafanya nini, watashughulika jinsi ya kukuangusha. Ndio maana wakati mwingine unapokuwa unafanya mambo makubwa, yafanye katika udhaifu. Na maana gani? Unapotaka kufanya vitu vikubwa sana, unaweza ukavifanya bila kubadili baadhi ya mazingira yako. Kwa mfano, unaweza ukafanya mambo makubwa, una biashara, umeanzisha biashara kubwa sehemu, lakini mtaani kwako wakaendelea kukuona unavaa kawaida sana. Yaani wanakuona mtaani unavaa kawaida sana.
Wanakuona unashinda na t-shirt ya kawaida tu, na wanakuona asubuhi unaondoka kawaida tu, huna gari, huna chochote. Lakini pia watu wanaweza kuona kawaida sana, yaani unaendelea kununua dagaa wa kupima pale ambapo ulikuwa unanunua zamani, waendelee kukuona wewe pia ni wa kawaida sana. Kuna wakati ili upunguze idadi ya maadui na ufanye mambo yako kwa kujinafasi, endelea kuonekana ni wa kawaida, lakini kumbe utendaji wako Mungu akawa anajua huyu si wa kawaida, hawa alionao sio level yake. Na nakuombea wewe ambaye umefika mahali hapa, kuna mambo ambayo unayafanya watu wanakuona wewe ni wa kawaida, lakini wewe sio wa kawaida. Kulikuwa na mtafiti mmoja Marekani katika chuo kimoja ambaye aliwachukua watu wanne. Akamchukua mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfanyabiashara, akamchukua mtu mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa, akamchukua mtu mmoja ambaye alikuwa bado ni mwanafunzi anasoma, na akamchukua mtu mwingine ambaye alikuwa hana kazi. Yule ambaye alikuwa ni mfanyabiashara alikuwa na pesa nyingi sana. Akamtoa katika ule mji wake, akamleta katika eneo fulani. Kila siku akawa anamvalisha mavazi ambayo yamechanika, shati zimechanika, suruali huku chini zimetoboka toboka. Lakini yule mtu alikuwa anamiliki kiwanda cha magari, lakini akamvalisha vibaya vibaya kwa muda wa miezi 6. Alikuwa anatembea zaidi ya kilomita 3 asubuhi, kilomita 3 jioni. Watu wengi waliokuwa na magari aliyokuwa akiwasimamisha wamsaidie lift kumshusha mbele, hawakusimamisha magari yao kwa sababu walikuwa wanamtazama muonekano wake wa nje, wanajua kama nguo zake zimechanika hivi, inawezekana hata ananuka jasho, inawezekana akawa ni kibaka. Yule ambaye alikuwa na kazi aliazimwa gari, alipewa gari katika ule utafiti, alipewa gari. Kila siku asubuhi anavalishwa tai, anapewa gari zuri, anakwenda anaingia kwenye hoteli nzuri. Siku moja yule mtafiti akaenda kwenye hoteli moja nzuri sana. Alipofika pale, alikuwa amewaambia waje kwenye ile hoteli. Akaja yule ambaye ni tajiri, lakini alikuwa amevaa nguo za kuchanika chanika. Akaja na yule ambaye hana kazi yoyote, lakini alikuwa amepewa gari, amevalishwa suti, amepewa kila kitu. Perfume yake ni perfume ya milioni 1 na kitu. Kwa hiyo akikaribia, akikupa mkono, ile perfume kwenye mkono wako hata ukinawa masaa 24 haitoki, inakuwa tu inanukia. Ukimkumbatia namna hii, kadiri nguo yako unavyoifua, ukipiga pasi, ndio ile perfume inazidi kuanza kufanya kazi upya. Alipofika pale hotelini siku ya kwanza, aliposalimiana na wale wafanyakazi wa pale, alipenda kuwapa mikono. Baada ya kuwapa mikono, kila mmoja alikuwa akinusa mkono wake, akishika kwenye nguo, ile perfume inatoka kwenye mkono inahamia kwenye nguo. Kwa hiyo wale wafanyakazi walipenda kesho tena aje. Kwa hiyo alipofika, wengi kesho yake walikuwa wanatoka pale kwenye reception, mtu anatoka wao wao wao, akimkumbatia hivi, ile perfume inahamia na kwenye nguo yake. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Yule ambaye hakuwa na chochote, alipofika pale, nguo yake imechanika chanika, mtu wa reception akamuuliza, kuna mtu unamhitaji? Hakumwambia karibu, alimuuliza, kuna mtu unamhitaji?
Akamuuliza hapana, akamwambia hapana, sihitaji mtu. Nauliza hapa mna chumba? Mtu wa reception akamwambia kuna vyumba. Alimuuliza unataka chumba cha shilingi ngapi? Kwa sababu alikuwa anamwangalia muonekano. Yule mtu alinyamaza. Akamuuliza chumba chochote kile mlichonacho naomba nikaone. Akamjibu huko juu kuna wageni. Ni eneo ambalo lina vyumba, lakini anamwambia huko juu kuna wageni. Kwa sababu gani? Muonekano wake aliona kwamba akimpeleka katika lile eneo atakutana na watu ambao wamevaa vizuri, hivyo anaweza akaharibu thamani ya hoteli yao. Kwa hiyo mwisho yule dada alimwambia hapa hatuna vyumba, vyumba vimejaa. Kumbe vyumba vilikuwepo. Yule ambaye alikuwa amevaa vizuri alipofika aliulizwa unahitaji chumba cha ghorofa ya ngapi? Hakuulizwa unahitaji chumba cha shilingi ngapi, unahitaji chumba cha ghorofa ya ngapi, unataka kiwe na nini na nini ndani. Baadaye yule tajiri ambaye alikuwa amevalishwa mavazi ya umaskini aliondoka. Alipowauliza naomba kujua restaurant iko wapi nikapate chakula, walimwambia chakula kimeisha, wakati ilikuwa ni saa 2 za asubuhi. Chakula ndo kwanza, watu wengine bado wamelala. Chakula kinamalizika hotelini mara nyingi saa 4 mpaka saa 4:30. Yeye walimwambia chakula hakipo. Kwa sababu gani? Waliona muonekano wake wa nje jinsi ulivyo, haufai kwenda kula na watu ambao wana pesa. Baada ya ule utafiti kuisha, yule mtafiti anasema maisha ya wanadamu wasio na Mungu wanaongozwa na kukutazama kwa mtazamo wako wa nje, sio kwa mtazamo wako wa ndani. Aliye maskini ndiyo aliyemuona tajiri, aliye tajiri kutokana na mavazi ndiyo aliyemuona maskini. Hapo ulipo una kitu ambacho kipo ndani mwako, watu hawajakiona na hawajakijua. Kwa nini hakijaanza kufanya kazi? Ndio maana wanakuona wewe ni dhaifu, lakini wewe ni mtu wa thamani sana. Kwa hiyo maisha ulionayo leo, ndugu zako wanavyokuona sivyo Mungu anavyokuona. Majirani zako wanavyokuona sivyo Mungu anavyokuona. Kuna watu wanakutazama kwa sababu ya jinsi unavyovaa, unapanda gari gani, unaishi nyumba gani. Lakini mimi Mungu ananifunulia nikwambie kwamba siku ya leo amekuleta ujue nini kiko ndani yako ambacho watu wengine hawajakijua. Na hicho kinapoanza kufanya kazi chenyewe ndicho kimebeba muonekano wako wa nje. Kuna mtu amenielewa aseme amina. Kilicho ndani kinabeba thamani ya nje, lakini kilicho nje hakibebi thamani ya ndani. Hii koti naweza nikamwazima mwenda wazimu akavaa na akanyolewa upara. Kama hata shika uchafu unaweza usimjue kama ni mwenda wazimu kwa sababu kavaa suti. Lakini mara nyingi kilicho ndani ya mtu kinaonwa na wachache, ila kilicho nje ya mtu kinaonwa na watu wote. Penda kuwa na kile ambacho kinaonwa na wachache kuliko kile kinachoonwa na wengi. Kinachoonwa na wachache kimebeba neema kubwa ambayo inaweza ikakupa muda na wakati wowote matokeo ambayo yatafanya dunia nzima ikuone na kukujua wewe ni nani. Na hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu amenileta nikae kwenye kiti leo. Nishawahubiri sana. Mungu wangu akwambie wewe una nini, nini kinaendelea kwenye maisha yako, na ufanye nini sasa kiweze kufika mbali. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Matokeo Ya unavyoonekana nje ni kwa sababu kilicho ndani hakijafanya kazi kwa 100%. Kwa hiyo vile watu wanavyokuona ulivyovaa, thamani ya viatu, thamani ya nguo zako, thamani ya nyumba unayoishi, thamani ya uzao wako, thamani ya usafiri unaokuja nao, ni kwa sababu karama yako uliyopewa na Mungu ndani, kama haijalogwa ama imechukuliwa au imeuliwa. Na kama hawajaloga karama, wameroga afya. Na kama hawajaloga kabisa, basi wamekulaani. Kama hujalogwa wewe, umelogwa, amerogwa yule uliyeambatana naye ndani ya chumba kimoja, ndani ya nyumba moja. Hii wiki tulikuwa tunaangalia mikono, tulikuwa na semina ya mikono. Kwa mara ya kwanza duniani Mungu amenipa kitu ambacho tena duniani hakipo, ila kipo mahali hapa. Wakati naanza kuwa mtumishi wa Mungu, viganja vyangu vya mikono vilikuwa vinafunuka eneo hili hapa, vinakuwa kama kioo. Vilikuwa vina uwezo wa kunifunulia ndani ya mwili wa mtu kuna matatizo gani, kuna nini kinaendelea ndani ya mwili wa mtu. Kwa nilikuwa nikitazama hivi au nikifanya hivi, naona kwenye mwili wako kuna nini. Kwa hiyo ile ilikuwa mpaka nikulaze chini au nikulaze kitandani. Lakini sasa hivi Mungu amenipa neema, ukiinua tu hivi mikono yako, katika viganja vya mikono yako naona mpaka kila aina ya kitu kilichopangwa kwenye maisha yako, kuanzia unaingia kwenye tumbo la mama yako mpaka hapa ulipo leo, mpaka yale yanayokuja baadaye. Ndio maana jana kuna watu Mungu alikuwa anaona mpaka tarehe ambayo mtu anakwenda kufa. Na tukimweka hapa gereza la Yesu, mnamuona anatapika vitu vya ajabu. Maana yake nini? Nilichopewa hapa, nilichoongezewa hapa kina thamani zaidi kuliko hiki cha hapa. Kwa kuanzia sasa hiki cha hapa nawaachia manabii waendelee nacho, mimi naendelea na cha hapa. Haleluya. Haleluya. Ukijenga gorofa, ile nyumba yako ya chini, kama kuna ndugu yako hana nyumba unamkabidhi. Amina. Amina. Manabii wote na wakabidhi hicho, muendelee nacho kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo hapo ulipo sasa hivi, ukiinua tu hivi mikono yako, yani hapa nakuwa naona kila mtu kioo chake na nini kinaendelea kwenye maisha. Kwa hiyo nafanya tu nimuinue nani, namueleza wewe una hiki, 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 wewe una hiki. Maana yake ni nini? Sasa hivi Mungu ameniongezea viwango zaidi ya nilivyokuwa. Haleluya. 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 Kimnyenyekea Mungu na ukamtafuta, kuna vingi ambavyo bado hajakufanyia, atakufanyia. Tatizo, kwa nini Mungu hatupi vitu vingi na vikubwa sana? Hatuna muda wa kusubiri. Hatuna muda wa kusubiri. Tunataka kile tulicho nacho tuharakishe kuonekana mbele za watu. Kitaka uone ukuu wa Mungu, jitahidi sana uwe na muda wa kukaa kwenye subira. Waswahili walisema subira, subira yavuta heri. Leo katika siku ambazo nimelala nikaamka na furaha, toka jana nilivyoonyeshwa hiki kitu, jamani, nina furaha. Mwenzenu nina furaha sana. Hata kama huungani na mimi kufurahi, lakini mimi najua kwamba nina furaha kubwa sana. Mnapiga makofi. Mnapiga makofi kwa sababu hamjijui.
Kuna mtu kilichopo kwenye viganja vyake vya mikono akipiga hivi makofi au akisalimiana hivi na mtu yeyote, hata akiweka tu hivi mikono yake, ndo anakuwa anaua vitu alivyonavyo yeye mwenyewe. Hii mikono unayoiona umepewa. Kuna watu uchawi waliopewa haruhusiwi hata kusalimiana na mtu. Kadri anavyosalimiana na mtu na kumpa mkono, ndo anakuwa anaendelea kubaki pale pale au kurudi nyuma zaidi. Lakini mwenyewe ukiangalia mikono yako, ili ujue kwamba mikono yangu haiko salama, labda umemaliza kula chakula utasema mikono ni michafu, niache kwanza ninawe. Ndo kama unaongea na mtu unafanya hivi, ukitaka kusalimiana naye. Kwa kuwa mpo mahali hapa sasa, jiandaeni kuona mambo makubwa zaidi na ya ajabu. Jambo langu la mwisho, jiamini kwamba umeumbwa na Mungu kwa kusudio maalum na lazima lilo kusudio litimie. Believe that you were created by God with a purpose, for the purpose, and that purpose shall come to pass. Jiamini kwamba umeumbwa na Mungu kwa kusudio maalum na hilo kusudio lazima litatimia. Kile kitendo cha moyo wako kuanza kusema nimeumbwa kwa kusudi maalum na hilo kusudi lazima litimie, mbingu zinakuwa zinaanza kufunguka. Mungu hatendi kwa mtu aliyekaa kimya analaumu, analia na kuwataja maadui zake, analia na kutaja ugonjwa wake. Huyo Mungu huwa anamwacha anakufa. Na mtu mmoja alishawahi kuniambia kwamba Mungu ni dikteta. Nikamuuliza kwa nini? Akasema Mungu angekuwa sio dikteta, kuna watu wana maisha magumu sana, kwa nini Mungu hawaoni? Lakini Mungu anasema huko duniani mliko wapo manabii wangu, waoneni hao. Kwa kama wewe uko ndani ya shida na hujui shida zako zinatatulika lini, unapokwenda kwa Mungu, Mungu anakwambia kama yule mtu aliyerudishwa, aliyekuwa anaomba maji, kwamba huko ulikokuwa wapo manabii, nenda uwaone hao, wanatosha. Unajua tukiwa tuko huku duniani sisi tumepewa miili sawa na nyie. Kwa kile kitendo chetu kuwa na miili sawa na nyie kinafanya ninyi myajue makosa yetu na muujue udhaifu wetu. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 27, Yesu walimwandikia maneno pale juu ya msalaba wake. Ukienda kwenye Mathayo 27 ule mstari wa 37, Biblia inasema wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Kwa mashtaka ya Yesu yalikuwa kwa nini ajiite Yesu na kwa nini yeye awe ni mfalme wa Wayahudi. Kwa mashtaka yake walimwekea pale juu ili kuthibitishia watu, kuwathibitishia watu, kuthibitishia umma kwamba huyu ni mtu hatari sana, msiambatane naye, tumuue. Kwa hata ninyi kinachowafanya wakati mwingine mnashindwa kupiga hatua ni kuyajua makosa ya watumishi wa Mungu na kuyaweka moyoni na akilini mwenu. Ukishaanza kujua kosa la mtumishi wa Mungu, upokei kutoka kwake, sababu hata akikuombea unakuwa unakumbuka lile kosa. Hivi na yeye si anakosa hivi, hii anavyoniombea Mungu anamsikia kweli? Ndio maana mtu mgeni Anayetoka mbali ni rahisi kufika kwenye huduma akafunguliwa na maisha yake akabadilika kuliko wenyeji walio ndani ya ile huduma wanashinda na yule mtumishi kila wakati. Sababu wewe unayeshinda naye hata akipenga kamasi, badala ya kudondoka kule zikadondoka kwenye shati, ukimwangalia unasema baba naye hivi, hata roho wake hajamuonyesha. Lakini anayetoka mbali yeye amekuja kunyenyekea ule upako aliyousikia, aupate aondoka aende zake. Kwa hiyo baba yako mzazi nyumbani kama ni mlevi, ukishajua tu kwamba ni mlevi na kichwa chako kikakwambia baba ni mlevi, kuna mambo haumuheshimu. Anaweza hata akakuita mara mbili huko nyuma unamsikia, afu asubuhi anakuita Chale, Chale, alafu kumbe anakuitia jambo la muhimu. Unaweza tu kusema kaamka nazo huyo huyo, kaamka nazo Chale. Ah, bwana dingi atakuwa kaamka nazo Chale. Alafu unasogea unakaribia neno, naam baba. Maana yake nini? Thamani uliyokuwa nayo kwake kabla hujajua madhaifu yake, alikuwa akikuita mdomo mmoja, ukisikia sauti unaitika. Baada ya kuyajua madhaifu, unakuwa unadhani labda sio yeye, ni ule udhaifu ndio unaofanya kazi. Kitaka uwe na mtumishi wa Mungu, kile alicho nacho ukipokee, na kile kilichokuleta madhabahuni ukipokee. Fumba macho yako na masikio yako na kinywa chako, usiyajue madhaifu yake. Ndio maana Yesu alifika wakati akawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani na nyie mnanijua mimi ni nani? Alitaka aone, je, wanayajua mazuri yake au wanayajua mabaya yake, kama wale wanaotaka kumhukumu wanavyomjua. So wale wengine waliotoa majibu ambayo hayakuwa sahihi, hakuwapa ile neema aliyokuwa nayo, ila yule aliyepatia jibu la kuongea yale mema alionayo Yesu ndo aliyepewa ile neema aliyonayo Yesu. Siku zote, hata kama ni mzazi wako, ni baba yako wa kiroho, ni bosi wako, mzungumzie mema tu, mabaya usiwasimulie watu wengine. Mabaya muombee. Kwa mfano, umeolewa, alafu kaja dada yako mkubwa na mke wake na mume wake. Wewe hapa nyumbani mumeo ni mlevi. Baada ya ndugu zako kuja, ukaanza kuwasimulia jinsi mume wako alivyo mlevi. Baada ya muda yule mumeo akaja, akawakuta wako pale sebuleni. Mkimuona si mtanyamaza? Si mtabadilisha ajenda? Akiwasalimia, shemeji, habari ya saizi. Yule mtu anapokuwa anamsalimia, moyo unasema, yani wewe mlevi wewe. Kwa hiyo hata kama ni kumpa mkono, unaweza ukaona anampa vidole. Kuna ile mtu anakusalimia, badala ya kushika kiganja anakupa nini? Vidole. Anakupa vidole. Anaenda kwa mwanaume mwenzake, shem, vipi bwana, za siku bwana? Ah, safi. Yaani unamsalimia wewe unaangalia chini wakati mwenzako anakutazama machoni. Kwa sababu gani? Tayari umeshalishwa mabaya yake. Watumishi wote mnaowaona duniani, kila mtumishi kanisa utakalo kwenda, awe shehe, awe mchungaji, awe padri, awe askofu, awe mwinjilisti, awe nabii, awe mtume, awe baba yako mzazi, awe mama yako mzazi, Kuna jambo kwake lina udhaifu kwenye maisha yake, na usipolivumilia hilo, hata kama upako wake uliousikia unatenda mambo makubwa kwa wengine, kwako ule upako hautaweza kufanya kazi. Aliye na upako, upako wake haufanyi kazi kwa mtu anayemsema vibaya au kwa mtu aliye na kinyongo naye. Hao wanafunzi wengine hata kufuatilia hao mitume 12 wakati wa Yesu hawaonekani kama walitenda miujiza kama miujiza aliyotenda Petro, sababu wakati ule anawauliza maswali walijibu vibaya.